Semina yetu hii. Na kuna kitu cha kwako ambacho Mungu anakusudia uweze kukipokea. Nikuombe tu ujiweke tayari. Katibu ameanza vizuri kusema kwamba mimi ni mwalimu. Japo nimewahi kuhubiri pia kwenye majukwaa, lakini huwa najisikia vizuri sana ninapopata nafasi ya kufundisha. Kwa hiyo leo kwa kweli nitafundisha. Nitafundisha. Nitazungumza kwa kufundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutakuwa tukijifunza somo linaitwa ukuaji wa kiroho. Tutakuwa tukijifunza kuhusiana na ukuaji wa kiroho. Ndilo somo ambalo tutakuwa tukiliangalia kuhusiana na ukuaji wa kiroho. Basi naomba niombe, baada ya hapo niweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi hii ambayo umenipatia kwamba nisimame mbele ya watumishi wako ili kuweza kujifunza neno lako. Ninaomba neema yako Bwana iwe juu yangu. Unisaidie Bwana kufundisha na kufafanua neno lako ili liweze kutufaa katika semina hii. Ninakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu yupo mahali hapa ili kutusaidia. Bwana, najikabidhi mikononi mwako, unitumie kama chombo chako kusema na watu wako katika jina la Yesu. Amen. Tunaangalia kuhusiana na ukuaji wa kiroho, spiritual growth. Ukuaji huwa ni jambo ambalo tunalitarajia mara zote liweze kutokea, kwa sababu mtu anapozaliwa huwa haiwezekani aache kukua. Asipokuwa maana yake huyo mtu si hai. Wakati mwingine anaweza akadumaa, lakini pamoja na kudumaa kutahitajika kuwe angalau na progressive, kuwe na kaukuaji fulani, mabadiliko fulani. Lakini kama hajadumaa huwa tunategemea kwamba huyo mtu aonyeshe mabadiliko kila wakati. Mtoto anapozaliwa, akizaliwa tu ile siku ya kwanza, utashangaa unaanza kuona mabadiliko. Unaanza kuona mabadiliko. Nilisahau kusema mimi nimeoa, nina mke mmoja na mtoto mmoja.
Amen.
Sasa mwanangu alipozaliwa nilishangaa siku ya kwanza, siku ya pili tu tayari kukawa na mabadiliko fulani. Mwanangu alizaliwa akiwa mweusi kweli kweli. Watu wakawa wanasema, vipi imekuwaje? Kwa sababu mimi kama mnavyoniona kidogo ni maji ya kunde. Alafu mke wangu ni mweupe.
Ndio.
Lakini mtoto akazaliwa mweusi kweli kweli. Watu wakasema, imekuwaje? Mbona hivi? Lakini kesho yake akaanza kubadilika. Akaanza kubadilika. Mpaka hivi tunavyoongea ni mweupe.
Amen.
Sasa ukuaji, yani ukuaji huwa ni mabadiliko ambayo huwa yanaendelea kutokea. Na mtu au kitu kinaweza kukua kwa kuongezeka kimo au kinaweza kukua kwa kuongezeka ujazo. Huo ni ukuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa kitu ambacho tunataka tuangalie au ukuaji ambao tunataka tuangalie ukuaji wa kiroho, mabadiliko ambayo tunayatarajia yaweze kutokea kiroho baada ya mtu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hatuwezi kumtarajia kwamba huyo atakuwa kiroho. Ukuaji wa kiroho huwa unaanza baada ya mtu kuokoka, kama vile tu mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka ndio tunatarajia kwamba anaweza akaanza kuonyesha mabadiliko au anaweza kaanza kukua kiroho. Tutaanza na kitabu cha Waebrania sura ile ya 5. Tutasoma kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari ule wa 12 hadi mstari wa 14. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho mengi, mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji Maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Tuangalie pia kitabu cha Yeremia sura ile ya 15 na mstari ule wa 16. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 15 mstari mmoja tu ule wa 16. Neno la Mungu linasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimeanza na kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 12 hadi mstari ule wa 14. Na maneno ambayo tumeyaangalia pale ni maneno ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza anasema kwamba mnahitaji maziwa. Anazungumza ila ule mstari wa 12 wenyewe anaanza kusema hivi kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Sasa naomba nikae hapa kidogo. Kwanza kabisa kitabu hiki cha Waebrania ukifuatilia ni kitabu ambacho kiliandikwa kwa ajili ya kulenga Wakristo ambao walikuwa wameokoka kutoka kwenye dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ilikuwa ni dini ya zamani ambayo ilikuwepo kabla Yesu hajazaliwa. Na kama mnavyojua, watu walianzisha dini ili waweze kumtafuta Mungu, ndio wakaanzisha dini. Sasa dini ya Kiyahudi Yesu alizaliwa akiikuta. Lakini Yesu alipoanza kufanya kazi yake ya kufundisha neno la Mungu na kuhubiri mahali mahali, kuna baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa kwenye dini hiyo ya Kiyahudi waliompokea Yesu, kwa maana kwamba waliamini Injili na wakaokoka kabisa. Haleluya. Sasa walipookoka walikutana na misukosuko kama mnavyojua. Wokovu si lele mama. Mtu anapookoka anakabiliwa na vitu vingi. Na wao hivyo hivyo baadaye viroho vyao au kiroho chao au ule ukiroho wao ukaanza kufifia, kwa maana kwamba walianza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza kurudi nyuma, ndio waraka huu ukaandikwa kwa ajili ya kuwakumbusha mambo ya msingi, kanuni za msingi za maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kipande ambacho tumesoma, mwandishi anaanza kuambia kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Ni nini anasema? Alitumia sentensi ngumu, lakini kitu alichotaka kusema, alitaka kuambia hivi, mlipaswa kuwa walimu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, nafikiri wengine hamna Biblia, lakini wale ambao mna Biblia kama hii ya kwangu, mtaona pale kuna maneno yamefungwa katika mabano ambayo yanasema hivi, kwa maana wakati mwingi umepita. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawaambia kwamba mlipaswa kuwa tayari ninyi ni walimu wa kuwafundisha wengine maneno haya, kwa sababu tayari ninyi ni Wakristo wa muda mrefu, mmemjua Kristo, muda umepita. Ndio maana anasema maana wakati mwingi umepita. Lakini pale chini anasema lakini mstari ule wa 13, ule wa 12 ukiendelea anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Alikuwa ni kama mtu anashangaa, kama mtu analalamika, kama mtu hapendezewi, kwa sababu watu wameokoka muda mrefu, wamekuwa ni wafuasi wa Kristo muda mrefu, lakini hawawezi bado kuwafundisha wengine. Na anasema kwa sababu ya hiyo level mlionayo, au kwa sababu ya kiwango hicho mlichonacho, mnahitaji kunyweshwa maziwa na wala si chakula kigumu. Kwa maana hiyo, kama ilivyo katika hali ya kawaida, jamani, mtu ambaye anakunywa maziwa au mtu ambaye anaishi kwa kunywa maziwa, huyo ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifahamu nani ambaye yuko hapa sasa hivi, hata kama anapenda maziwa, tukisema kwamba yeye au anakunywa tu maziwa kila siku, asiye chakula kingine chochote, nani hapa anaweza akaishi? Mimi nafikiri hakuna hata mmoja. Na akifanikiwa kuishi atadhoofika. Hata kama ulikuwa ni mnene, unaweza ukapungua. Maziwa ni mazuri kweli, lakini hayatutoshi kwa sababu sisi ni watu nini? Wazima. Tunahitaji kunywa maziwa kama sehemu tu ya mlo, lakini isiwe ndio mlo tunaotegemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mwandishi anasema mnahitaji maziwa. Maziwa ambayo alikuwa anazungumza hapa hayakuwa haya ambayo tunakamua kwenye ng'ombe au kwenye mbuzi. Yalikuwa ni neno la Mungu. Ndio maana katika Yeremia anasema neno lako lilionekana nami nikalila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anazungumzia neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ambalo tunaweza kulifananisha na maziwa ni lipi? Maziwa kama neno la Mungu ni maneno ambayo anastahili kufundishwa, au maneno ambayo mtu ambaye anastahili kufundishwa ni yule ambaye bado ni mtoto mchanga katika wokovu. Ndiyo huyo anahitaji au anatakiwa kufundishwa mafundisho haya ambayo yanafananishwa na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na chakula kigumu ni nini? Ni aina ya mafundisho ambayo anastahili kufundishwa mtu ambaye amekomaa kiroho. Tunapoendelea tutaangalia au tutaona nani ambaye anastahili maziwa na nani ambaye anastahili chakula kigumu. Na maziwa anastahili maziwa au anahitaji maziwa ili yamsaidie nini? Na huyu ambaye anastahili chakula kigumu anastahili chakula kigumu ili kimsaidie nini? Lakini muhimu tukumbuke kwamba maziwa ni mafundisho ambayo anastahili kufundishwa au anastahili kufundishwa wale ambao ni wachanga. Yaani mtu ndio kwanza amemkiri Yesu. Huyu usianze kumfundisha mambo ya uinjilisti. Kwa sababu hayo kwake yatakuwa ni magumu. Kumbuka huyu mtu ameokoka, ametoka katika mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alikuwa yeye anaishi katika mambo ya mwilini. Ndiko huko ameokoka kutoka huko. Sasa anahitaji kufundishwa maziwa ili yamsaidie kuachana na zile tabia za mwilini. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ili kwamba aanze kuhama kutoka katika kutembea katika yale mambo au katika yale matendo ya mwili, aende sasa aanze kutembea au kuongozwa na Roho. Sasa mtu anayefundishwa mafundisho kama hayo ndiye tunamuita mtoto. Ambaye anastahili mafundisho kama hayo ndiye ambaye anachukuliwa kama mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania alipowatazama wale Wayahudi ambao walikuwa wameokoka kutoka katika dini ya Kiyahudi, akagundua kuna vitu kama hivyo vinaendelea. Angalia, tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Tusome pale mstari wa kwanza hadi wa 3. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sababu ambayo Paulo anasema aliwanywesha maziwa ni kwa sababu walikuwa wanatembea au wametawaliwa na mambo ya mwilini. Kwa hiyo anapowanywesha maziwa au anapowafundisha mafundisho haya ambayo Biblia inayaita kama mafundisho au kama maziwa, alikuwa anataka waondoke katika kutembea katika aina hii ya matendo, kwa sababu mtu ambaye bado anatembea katika ni mtoto, anafananishwa na mtu ambaye ndiye kwanza amemfahamu Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kama mtu amekomaa katika Kristo, hatumtarajii awe na husda, awe ni mtu mwenye fitina, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo wanaweza kuwa navyo watu ambao hawajamfahamu Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye amekuwa ameshaondoka huko. Bwana Yesu atusaidie sana.